No, no, it's not an easy road. And no, no, it's not an easy road. But Jesus walks beside us and brightens the journey and lightens every heavy load. Hallelujah.
Haleluya.
Pastor Ramasehla knows, while he was still a young man, I was a quartet singer. We come from the same area with the two of them. So I used to sing first tenor in the quartet.
Mchungaji Ramaphosa anajua nilikuwa naimba kikundi nilipokuwa kijana. Tunatoka tu eneo moja pamoja na hawa wawili kati yao eneo moja kabisa.
Under his wings, I'm safely abiding. Though the night deepens and tempests are wide, still I can trust him. I know he will keep me. He has redeemed me, and I am his child. Under his wings, under his wings, who from his love can save. I'm under his wings, my soul shall abide. I'm safely abide forever. I like number 3. Under his wings, oh, what gracious enjoyment, there will I hide till the trials are over. I'm sheltered, protected, no evil can harm me. Resting in Jesus, I'm safe evermore. Oh, under his wings, I'm under his wings, who from his love can save. I'm under his wings, my soul shall abide. I'm safely abide forever. Yes, it's not an easy road,
Ya, na ndio sio barabara nyepesi,
but under his wings we will be safe.
lakini chini ya mbawa zake tutakuwa salama.
We are getting into a very sticky area today.
Sasa leo tunaenda mahali pa tofauti na upekee mwingi.
Even though it is difficult,
Hata kama pana utelezi mwingi,
but when you find yourself next to a gate, you must know that you have gained victory over sin.
Kama ukiona tu mbele yako unaliona geti ama lile lango, fahamu kwamba umefanikiwa kuingia.
Revelation 7 verse 5, let's start.
Ufunuo 7 fungu la 5, hebu tuanze.
Revelation 7,
Ufunuo sura ya 7
it reads as follows.
inasomeka namna hii.
Of the tribe of Judah, 12,000 were sealed.
Wa kabila la Yuda 12,000 walitiwa muhuri.
Of the tribe of Reuben, 12,000 were sealed.
Wa kabila la Rubeni 12,000.
Of the tribe of Gad, 12,000 were saved.
Wa kabila ya Gadi 12,000.
So these are three gates.
Sasa haya ni malango matatu:
The gate of Judah, the gate of Reuben, the gate of Gad.
lango la Yuda, lango la Rubeni na lango la Gadi.
G-A-T. The question may be asked, what is the point of this gate?
Swali laweza kuwa haya malango maana yake nini?
My dear friends, as we enter heaven, we will go through the gate that bears the name of the patriarch we closely resemble.
Wapendwa, tunapoenda mbinguni tutaingia katika lango lenye jina la mzee wa imani ambaye tunafanana naye.
I want us to start first with Judah.
Nataka tuanze kwanza na Yuda.
Judah was the fourth son of Jacob.
Yuda alikuwa ni mtoto wa nne wa Yakobo.
John, wonderful, saw Judah entering the heavenly kingdom.
Yohana kwa namna ya pekee alimuona Yuda akiingia katika lango la mbinguni.
So Judah will be one of the gates in glory.
Kwa hiyo Yuda itakuwa ni moja kati ya malango ya mbinguni.
Now, how you will know which gate you go in?
Sasa utajuaje unapaswa kuingia kupitia lango gani?
I will mention the strengths and the weaknesses
Nitaeleza ubora na udhaifu wake.
of each of these patriarchs.
Nitaeleza udhaifu na uimara wa kila mzee wa imani.
And then you'll choose the one that resembles you now.
Alafu utajichagulia mwenyewe wewe unafanana na nani kati ya hawa.
Here is one thing I would like you to know.
Hapa ni jambo moja natamani ufahamu.
By the time you are at that gate,
Wakati utakapokuwa katika geti lile ama lango lile,
it doesn't matter how bad you have been or how good you have been. You are at the gate, you are going to be saved.
haitajalisha ulikuwa mwema ama mbaya kiasi gani, cha msingi geti liko mbele yako, maana yake wewe unaenda kuingia.
Let's look at the gate of Judah.
Hebu tuliangalie lango la Yuda.
Judah had many beautiful characteristics.
Yuda alikuwa na sifa nyingi njema.
You remember he's the one who said, let's save him from the pit.
Unakumbuka ndo aliyesema hebu tumuokoe kutoka shimoni.
His other brothers, they wanted to leave him in the pit and never be able to come out.
Kaka zake wengine walitaka wamwache shimoni afe bila kujali.
But Judah said, let's save Joseph from the pit.
Lakini Yuda akasema hebu tumuokoe Yusufu kutoka katika shimo.
When they were in Egypt,
Walipokuwa kule Misri
and the brother Joseph
na kaka yao Yusufu
was wanting a surety for Benjamin,
alikuwa anataka uthibitisho kwa ajili ya Benjamin.
Judah offered to be surety for Benjamin.
Yuda akajitolea akawa uthibitisho wa Benjamin.
But unfortunately, Judah had weaknesses as well.
Lakini kwa bahati mbaya Yuda alikuwa na madhaifu pia.
But in terms of the characteristics, the good ones, the strengths,
Lakini katika upande wa sifa njema ama uimara,
there are those among us
wako miongoni mwetu hapa
who always want the good of other people.
ambao daima wanawatakia wengine mema, wana mioyo mizuri,
They have such a good heart that even if you were to hurt them, they don't want to hurt you back.
kwamba hata kama ungewaumiza wenyewe wasingetaka kukurudishia kukuumiza pia.
When others meet and they say, let's kill this one, let's finish off this one.
Wakati wengine wanakusanyika wanasema hebu tummalize huyu, tumfutilie mbali.
There are those who say, but there is a grace of God, why should we do that?
Wako wanaojitokeza wanasema hapana, kuna neema ya Mungu, kwa nini tumtendee hivi?
But Judah had weaknesses as well.
Lakini Yuda alikuwa na madhaifu pia.
One of the biggest of his weakness was the lust of flesh.
Moja kati ya madhaifu yake ilikuwa ni tamaa ya mwili.
The other one was his adulterous affair with Tamar, his daughter-in-law.
Lakini pia alikuwa na mahusiano ya zinaa na mkwe wake anaitwa Tama.
And later on in life,
Na baadaye katika maisha,
and unfortunately this happens all the time,
na kwa bahati mbaya hii inatokea kila wakati,
this weakness of his surfaced in his descendants.
Madhaifu yake yaliendelea hata katika vizazi vyake vya baadaye.
You remember David, who coveted Bathsheba, and Solomon, who had many wives and concubines, Who were the reason why he turned away from God so many times.
Daudi alifanya dhambi na Bathsheba. Suleiman alikuwa na wake wengi na masuria, na ndio sababu hata akawa amempa Mungu kisogo wakati fulani.
And by the way, it doesn't mean that you will have the exact good characteristics and exact bad ones.
Haimaanishi kwamba utakuwa na sifa vile vile kama hawa, kwamba zinatembea humo humo.
But the fact that Judah will be in one of the gates
Lakini ukweli kwamba Yuda atakuwa na lango moja kati ya malango yale,
talks testimonies about the love of Jesus.
Hii inaelezea mengi kuhusiana na upendo wa Yesu.
Even though he made such mistakes in life,
Hata kama alifanya makosa haya katika maisha,
but he was forgiven. Hallelujah for that.
Lakini alisamehewa. Haleluya marafiki.
Lord Jesus, I long to be perfectly whole. I want thee forever to live in my soul. Break down every idol, cast out every foe. Now wash me and I shall be whiter than snow. Whiter than snow, yes, whiter than snow. Now wash me and I shall be whiter than snow. All it takes is for you to ask forgiveness and say, Lord, wash me whiter than snow.
Kinachohitajika ni wewe kukiri na kusema, Bwana nisamee, niwe msafi kama theluji.
Because we have a lot of to cover, we have 12 to cover, remember.
Unajua tuna mengi ya kuyajifunza, yako mageti malango 12.
So we will not spend too much time on one patriarch.
Hatutatumia muda mwingi sana kumwangalia mzee mmoja.
Let's go to Reuben.
Twende kwa Reuben.
Let's go to Reuben, Jacob's first son.
Reuben ni mtoto wa kwanza wa Yakobo.
There are not many strengths of this patriarch.
Hakuna sifa nyingi nzuri kwa mzee huyu.
But listen to his weaknesses.
Lakini hebu angalia madhaifu yake.
He was unstable.
Alikuwa sio mtu wa msimamo.
Very, very unstable.
Mtu ambaye hana msimamo.
He was wrecked with instability.
Alikuwa hana uthabiti na kusimamia maamuzi.
Even his own father said this about him.
Hata baba yake mzazi alimwambia haya.
Remember what his father said about him.
Kumbuka kile ambacho baba yake alimwambia.
Reuben, you are my firstborn.
Rubeni, wewe ni mtoto wangu wa kwanza.
When my might and my beginning of strength.
Wewe ndiye nguvu na ndiyo fahari yangu.
The excellency of dignity and the excellency of power.
Wewe ni ishara ya uthabiti na ishara ya nguvu.
But you are unstable as water.
Lakini wewe huna msimamo kama maji.
You shall not excel in anything. That's the Bible that says.
Hutafanikiwa katika lolote. Haya ni maneno Biblia inasema.
There are those among us
Wako miongoni mwetu
who are so unstable,
ambao hawana msimamo,
who are so given to instability,
watu ambao wanapeperushwa tu na upepo na kugeuzwa geuzwa,
that when the crowd goes this side, they go this side.
Wingu ama upepo ukivuma huku wanaenda huku.
They listen to the wind where it goes,
Wanasikiliza upepo unavumia wapi,
and they follow that wind.
Na wanaufuata upepo huo.
You are my firstborn son.
Yakobo, wewe ni mwanangu wa kwanza.
Reuben,
Reuben, wewe ni kijana wangu wa kwanza. Ni kijana wangu wa kwanza.
But you are as unstable as water is.
Lakini huna msimamo kama maji yalivyo.
For water moves all the time.
Kwa sababu maji daima yako kwenye mwendo.
Therefore you shall not excel on anything.
Kwa hiyo hutafanikiwa, hutafanya vizuri kwenye jambo lolote.
And it is true that you don't hear much of Reuben.
Na ni kweli hatusikii mengi kuhusu Rubeni.
Even though he was firstborn,
Hata kama alikuwa mzaliwa wa kwanza,
he did not stand firm.
Hakusimama imara.
Are you one of those?
Je, wewe ni mmoja wa watu kama hawa?
You can't stand firm.
Huwezi kusimama imara.
We have them among leaders. We have them among church members.
Tunao miongoni mwa viongozi, tunao miongoni mwa washiriki.
But there will be a gate where you will come in because you shall have been saved by the grace of God.
Lakini kutakuwa na lango utakaloingia kwa sababu utakuwa umeokolewa kwa neema.
When we stand in those gates,
Tutakaposimama katika malango hayo,
it's not because of our strength, because of the strength of the Lord.
sio kwa sababu ya uimara ama uthabiti wetu, ni kwa sababu ya uimara na uthabiti wa Yesu.
But remember the fact that we are at the gate,
Lakini kumbuka kwamba unapoliona tu lango liko mbele yako,
you have won already because you will be saved.
umeshashinda tayari, kwa sababu utaokolewa.
Wena moyo ingcwele sekukadulindile, gently lead us by the hand, pilgrims in a desert land, weary souls forever rejoice when they hear that sweetest voice, whispering softly, wanderer come, follow you. We need the Holy Spirit more than ever
Tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko wakati mwingine wowote
to be able to help us.
ili aweze kutusaidia.
Here's a third gate.
Lipo lango la tatu.
You'll realize I'm not saying much because I don't want us to lose our time.
Utajua sisemi mengi kwa sababu sitaki tupoteze muda.
We've mentioned Judah, we've mentioned Reuben, we've mentioning now Gad, G-A-D.
Tumemzungumzia Rubeni, tumemzungumzia Yuda, sasa ni Gadi.
Now Gad's strength was that he was a warrior tribe.
Sasa uimara wa Gadi ni kwamba alikuwa shujaa wa vita.
He was not afraid of enemies.
Alikuwa hawaogopi maadui.
He exhibited fierce independence.
Aliishinda vita na akawa mtu huru.
He was always ready to go to war.
Daima alikuwa tayari kwenda vitani.
Genesis 49:19 says,
Mwanzo 49:19 anasema
God will be attacked by a band of raiders, but he will attack them back at their heel.
Gadi angeweza kushindwa kwa majeshi, lakini bado angelipiza na kuwashinda baadaye.
So my friends, those who will enter through the gates, through these gates,
Kwa wapendwa, wale watakaoingia kupitia lango hili, ninajaribu kufupisha,
I'm summarizing now, are those who have struggled with the sin of the lust of the flesh,
ni wale waliopambana na dhambi ya tamaa ya mwili,
are those who have struggled with instability, and those who showed great independence, sometimes too overconfident to the point where God was not considered.
ni wale ambao watu wenye msimamo, watu ambao wameonyesha kuwa huru, watu ambao wamekuwa na ujasiri mpaka wakati mwingine waliona ni kama Mungu hawamhitaji katika maisha yao.
And you know that there are some in the church who consider themselves as deputy Jesuses.
Na unajua kwamba wako watu kanisani ambao wanajichukulia kwamba wao ni wakina Yesu wasaidizi.
They think it's Jesus and it's them.
Wanaweka Yesu pale, wakitoka Yesu wenyewe ni kama wadogo zake hivi.
So they have confidence.
Kwa hiyo wanajiamini.
Sometimes they have overconfidence
Wakati mwingine wanajiamini kupitiliza.
to the point where they don't consider God. They only consider God when they have failed in what they were.
Hata hawamzingatii Mungu, wanamgeukia tu Mungu pale ambapo wanakuwa wameshindwa kabisa.
I've wandered far away from God. Now I'm coming home. The paths of sin too long I trod. Oh Lord, I'm coming home. Oh, coming home. Oh, coming home. Never to roam.
Their way back home.
Kwa hiyo hawa wanapaswa kupata njia ya kurejea nyumbani.
So those are the first three that we spoke about.
Sasa haya ndiyo malango matatu ya kwanza ambayo tumeyazungumzia.
Remember, there are three gates in the east, there are three gates in the west, there are three gates in the north, and so on.
Mageti matatu mashariki, matatu kusini, matatu kaskazini na kuendelea.
On these second three ones, you'll be able to better understand what I'm talking about.
Kwenye haya matatu yanayofuata utaelewa vizuri nazungumzia jambo gani.
Revelation 7 verse 6, and of the tribe of Asher, 12,000 were sealed.
Ufunuo 7:6, wa kabila ya Asheri 12,000,
Naphtali or Naphtali.
wa kabila ya Naftali.
And then there is also Asher. The first one is Asher, then Naphtali, then the gate tribe of Manasseh.
Kuna lango la Asheri, lango la Naftali na lango la Manase.
Let's start with Asher first.
Hebu tuanze na Asheri kwanza.
Deuteronomy 33 verse 24 tells us that he had a pleasant personality and acceptable to his brethren.
Kumbukumbu la Torati 33:24 anasema alikuwa na mwonekano mzuri na alikuwa anakubalika miongoni mwa ndugu zake.
So he was able to fit in everywhere.
Alikuwa anatoshea kila mahali.
He had a lovely personality.
Alikuwa na mwonekano mzuri.
He would easily be acceptable to his own people that he met.
Alikuwa anakubalika na watu wengi aliokuwa anakuwa nao.
That's a beautiful strength if you have that strength.
Hii ni sifa nzuri kama unayo.
A liking and a likable person.
Ni mtu aliyekuwa anapenda na kupendeka.
People don't intimidated when we are next to them.
Ukiwa karibu na watu, watu hawaogopi, wanaona vizuri.
But here are his witnesses.
Lakini haya hapa ni madhaifu yake.
He used to usher withdraw in moments of crisis.
Yakitokea majanga, huyu bwana alikuwa anaondoka.
When things are tough,
Mambo yakiwa magumu,
uchechela morao, akere bo chechela morao, he retracts and goes back.
unamwona tu anaanza kuzuba, anafanya hivi, anageuka, anapotea.
When he's really needed
Pale ambapo anahitajika zaidi
to stand and make a firm decision,
asimame na afanye uamuzi,
you will not find him near conflict. It's far away.
utamuona, unamuona yuko kule mbali kabisa.
And this tribe was unavailable in times of need.
Na kabila hili ni watu ambao walikuwa hawapo wakati wa mahitaji.
They became uninvolved to the extent that they are not listed among the tribes numbered in David's army.
Walikuwa hawajishughulishi na mambo kiasi kwamba kwenye kitabu cha Daudi anapoorodhesha makabila hata hawatajwi.
Did you listen to that?
Ulisikiliza hilo?
They were so uninvolved.
Walikuwa hawajihusishi.
They were so unavailable.
Walikuwa hata hawapo, hawapatikani.
They were cowards because they would withdraw in times of crisis.
Walikuwa waoga kwa sababu changamoto zikitokea wanaondoka.
When David was organizing his army,
Daudi alipokuwa anapanga majeshi yake,
their names are not written there.
majina yao hata hayatajwi.
And that's how terrible they were.
Na hivi ndivyo namna ya kutisha walivyokuwa.
They were not available in times of need.
Walikuwa hawapo wakati wanahitajika zaidi.
Just as I am without one plea, but that thy blood was shed for me, and thou bidst me come to thee, O Lamb of God,
Wamrejee Bwana.
They need to come just as they are.
Wanatakiwa waje kama jinsi walivyo,
And Jesus will strengthen them.
na Yesu atawatia nguvu.
They will be found in times of need.
Watapatikana nyakati za matatizo.
Let's go to Naphtali.
Twende tumwangalie Naftali.
Naphtali is the next one.
Naftali ndiye anayefuatia.
Naphtali was brave in battle,
Naftali alikuwa shujaa katika mapambano,
brave in life.
shujaa katika maisha.
There is no doorway he would not go in.
Hakuna mlango ambao asingeweza kuingia.
There is no crisis where he could not come in there.
Hakuna dhahama ambayo asingeweza kuikabili.
There is nobody that he feared.
Hakuna yeyote anayemwogopa.
A brave man, like some of you are here.
Mtu jasiri kama jinsi mlivyo baadhi yenu hapa.
But here are his weaknesses.
Lakini hizi ndizo madhaifu, haya ndiyo madhaifu yake.
He lacked gratitude.
Alikosa shukrani.
He couldn't say thank you.
Alikuwa hawezi kusema asante.
Don't we have people like that?
Je, hatuna watu kama hao?
They cannot, they are so proud to say thank you.
Yaani yeye kusema asante anajikuta yani hawezi.
They do not say thank you.
Hawasemi asante.
And you know that in Luke 27, 12 to 15, Jesus condemned this trait.
Unajua kwenye Luka 27:12 Yesu alikemea tabia kama hii.
How many were healed?
Wangapi waliponywa?
10. How many came back to say thank you?
Wangapi walikuja kusema asante?
So Jesus condemns this kind.
Kwa hiyo Yesu anawaonya watu wa namna hii.
If you are not thankful,
Kama wewe si mtu wa shukrani,
please look back to those who have been good to you
hebu angalia waliokutendea wema, alafu waambie asante.
and say thank you to them. Appreciate.
Onyesha shukrani.
Ladies, when your husband is doing your best and is able to provide him ugali,
Wanawake, mume wako akifanya kazi anakutunza, hata analeta ugali mezani.
don't thank what the other person is bringing next door, the whole sheep, and you say, then you turn to your husband and say, what kind of a man you are? Look at next door, they have a sheep, and you know, we have morojo only. What is morojo again? In your language, the green vegetables.
Mchicha.
Mchicha, and you say,
Yaani wa mama, mume wako akileta tu hata ugali, wewe mwambie asante. Achana na mambuzi na kondoo wa nyumba ya pili, mwambie mume wako asante.
and you even say to your wife, look how green we are now because of the mchicha that you have given.
Unasema hata matumbo yamekuwa ya kijani kwa sababu ya mchicha tunaokula kila siku.
Thank you, Lord, for saving my soul.
Thank you, Lord, for making me whole. Thank you, Lord, for giving to me thy great salvation, so full and free.
Thy You want the quartet to sing it in Xhosa?
Nataka koteti imbe kwenye lugha ya Xhosa.
Bawo wam ngokugqibeleleyo. Elder Lukundayo, can you say ngokugqibeleleyo? Glory, hallelujah.
Utukufu, haleluya.
And then the next gate is the gate of Manasseh.
Lango linalofuatia ni lango la Manase.
Manasseh was a grandchild of Jacob, not a child of Jacob.
Manase ni mjukuu wa Yakobo, sio mtoto wake.
He was the child of Joseph. You remember that?
Alikuwa mtoto wa Yusufu, si unakumbuka?
But listen to this one. Listen to this one.
Lakini sikiliza hili, sikiliza.
Although not a direct son of Jacob,
Pamoja na kwamba si mtoto wa moja kwa moja wa Yakobo,
together with his brother Ephraim,
pamoja na kaka yake Efraimu,
They played a significant role in Israel's history,
Walifanya sehemu kubwa katika historia ya Israeli,
even though they did not have independent tribal status.
hata kama hawakuwa na hadhi binafsi ya makabila.
You know what happened?
Unajua nini kilitokea?
We'll come back later.
Tutarudi hapa baadaye.
There's a tribe that did not make it,
Kuna kabila ambalo halikufanikiwa.
and tribe of Manasseh replaced that tribe.
Kabila la Manase likachukua nafasi yake.
What does it say to us?
Hii inatuambia nini?
We are going to be replaced
Tutaweza nafasi zetu kuchukuliwa na wengine
if we don't toe the line.
kama hatuchori mstari.
We can be proud Adventists for 40, 50 years.
Tunaweza kuwa Waadventista wenye furaha kwa miaka 50, 40,
But if we don't do the right thing,
lakini kama hatufanyi mambo sahihi,
we will be replaced by those we call heathens today.
nafasi zetu zitachukuliwa na wanaoitwa wasioamini leo.
They will come and take our place.
Watakuja wachukue nafasi zetu.
One of his greatest weaknesses, this Manasseh,
Moja kati ya madhaifu makubwa ya Manase,
was his decision and that of his other descendants to join other tribes, and that caused them a lot of problems.
walichagua wao na vizazi vyao kujiunga na makabila mengine. Hilo likawaletea matatizo mengi.
They were swallowed up by other tribes
Walimezwa na makabila mengine kwa sababu hawakuwa wanasikia.
because they did not listen. That was their greatest weakness.
Hii ilikuwa ndio udhaifu wao mkubwa.
Masilandela inkosi ngempela sizokhanya endleleni yethu, silalele uKristu, sibe naye lapha uma simuzwa simhlonipha. All Are we still together, my friends? Are we still together?
Bado tuko pamoja?
Are we still together?
Je, bado tuko pamoja?
The next gate is the Simeon's gate.
Lango linalofuatia ni lango la Simoni.
Simeon's mother was Leah. You know Leah?
Mama wa Simeoni anaitwa Lea. Mnamkumbuka Lea?
This tribe,
Kabila hili
they are described as instruments of cruelty.
wanaelezwa kama vifaa ama zana za ukatili.
They were so cruel
Walikuwa watu makatili
that they were distinct because of their cruelty.
kiasi kwamba wanatambuliwa kwa ukatili wao.
Do you know this tribe?
Unajua kabila hili?
You remember when Dinah was raped?
Unakumbuka wakati Dina amebakwa,
They were involved in the massacre of the Shechemites in retaliation for the rape of their sister, Dinah.
walihusika na mauaji ya kimbari ya Washekemu kama malipo ya dada yao Dina kubakwa.
They captured the people
Waliwachukua watu wakawakamata,
and they circumcised them.
alafu wakawatahiri,
And while they were circumcised,
na walipokuwa wanawatahiri
they came and killed them.
wakaenda wakawaua.
Simeon had a fierce spirit and were known as people of hostility.
Na Simeon alikuwa na roho ya ukatili na watu walikuwa wana uadui mwingi.
And unfortunately, this was passed on to their descendants.
Na kwa bahati mbaya roho hii iliendelezwa hata kwa vizazi vyao.
They also had a mean spirit.
Pia walikuwa na roho ya uchoyo.
They were in constant fight with their neighboring tribes.
Daima walikuwa wako katika vita na mapambano na majirani zao.
And this greatly affected their growth and prosperity.
Na hii iliathiri sana ukuaji wao na mafanikio yao.
Listen to this one.
Sikiliza hili.
The tribe of Simeon became so stunted they did not grow.
Kabila la Simoni walikuwa wamedumaa, walikuwa hawakui,
They became small and ineffective.
walikuwa wadogo na walikuwa hawana tija.
And they were eventually absorbed by other tribes.
Na kwa kweli walimezwa tu na mataifa mengine.
That's how cruel they were.
Hivi ndivyo ambavyo walikuwa makatili.
Hey, we have cruel people in this church.
Hey, tuna watu makatili katika kanisa hili.
And it's worse when they are leaders.
Na inakuwa mbaya zaidi pale ambapo wanakuwa viongozi.
They will hit you outside the church board.
Watakupiga kwenye baraza la kanisa.
They will hit you in the church board.
Watakupiga kwenye mabaraza.
They will hit you in the business meeting.
Kwenye mkutano mkuu pia watakupiga.
They will even hit you in your own home.
Na hata nyumbani kwako pia watakupiga.
They are so cruel.
Ni watu makatili.
And they don't grow because they are cruel.
Na hawakui kwa sababu ni makatili.
They don't get God's blessings, but even though they are cruel like that.
Hata hawapati baraka za Mungu katika hali hiyo ya ukatili iliyowajaa.
This kind of people, only when they are saved by the grace, they will make it at their gate.
Watu hawa wataokolewa tu kwa neema ya Mungu na watafika kwa sababu ya neema hiyo.
And when they make it there because they have confessed their sins,
Na watakapofika pale kwa sababu wametubu dhambi zao,
they will look back where they come from.
wataangalia kule walikotoka.
They will say, praise the Lord, even though cruel as I am, I have made it.
Watasema Bwana asifiwe, pamoja na ukatili niliokuwa nao, lakini nimeingia.
As long as they ask the Lord to abide with them from time to time.
Kama tu watamwomba Bwana awaongoze kila wakati.
Abide with me, fast falls the eventide. The darkness deepens, Lord, with me abide. When others pass fail and comforts flee. Oh, help of the helpless, abide. They need to ask the Lord that he abides with them day and night.
Wanapaswa kumwomba Mungu awaongoze mchana na usiku.
Otherwise, salvation will be far away.
Vinginevyo wokovu utakuwa mbali nao.
My dear friends, if you are cruel,
Marafiki wapendwa, kama wewe ni katili,
go to the cross, you'll find salvation.
nenda msalabani utapata wokovu.
I need thy presence every passing hour. What thy grace can for the tempter's power. Oh, who like myself by guidance can be through cloud and sunshine, Lord, abide with me. Then there is a tribe of Levi.
Sasa kuna kabila la Lawi.
Are you tired of me now? Can I sit down? You're not tired yet.
Mmechoka nikae chini?
Oh, okay, okay.
Bado hamjachoka.
Levi is called a diminutive tribe.
Lawi ni kabila ambalo linatajwa kuwa kabila dogo.
This tribe had a tendency to revenge.
Kabila hili lilikuwa na tabia ya kulipa kisasi.
What does the Lord say? Revenge is what?
Mungu anasema kisasi ni cha nani?
But this tribe, very revengeful.
Lakini kabila hili walikuwa ni watu wa kulipiza kisasi.
They were hypocritical.
Walikuwa ni watu wana unafiki hivi.
Now, when you look at this tribe,
Sasa ukiliangalia kabila hili,
they were not even allowed to enter Canaan land.
hata hawakuruhusiwa kuingia katika nchi ya Kanaani.
They were not allowed.
Hawakuruhusiwa.
No, they were allowed, but they did not inherit anything inside.
Okay, waliingia lakini hawakurithi chochote ndani ya Kanaani.
Their strengths.
Walikuwa ni uimara wao.
Look at their strength.
Angalia uimara wao.
Their bravery in the matter of the golden calf.
Wao ndo walikuwa mashujaa ilipokuja swala la ndama wa shaba.
By the way, these are priests.
Unajua hawa ni makuhani.
They were told that you are priests, but you will not get any inheritance. So they used to make their money out of out of other offerings and what you call as people brought things.
Walikuwa ni makuhani, lakini waliambiwa hawatarithi. Kwa hiyo wakaanza kujitengenezea kipato kwenye vitu vingine.
But Lord, in his mercy,
Lakini Bwana katika neema yake
at least he gave them something, priesthood.
angalau aliwapatia kitu, ukuhani.
What does it say about us priests?
Hilo linatuambia nini sisi makuhani?
We have a tendency to revenge?
Je, tuna kawaida ya kulipa kisasi?
Are we hypocritical?
Je, sisi tuna unafiki ndani yetu?
But at least according to Exodus 32, 25 to 26,
Angalau kwa mujibu wa Kutoka 32, 25 na 26.
but they were not allowed to have
Lakini hawakuruhusiwa kuwa na chochote, hata ardhi haikupewa, hawakupewa.
even land was not given to them. But don't worry, Levites, we will make it by the gate as well.
Makuhani, msiwe na wasiwasi, na sisi tutaingia kwenye lango letu,
For Jesus is able to save.
kwa sababu Yesu anaweza kuokoa.
We have heard the joyful sound. Jesus saves, Jesus saves. Spread the darkness all around. Oh, Jesus saves, Jesus saves. And bear the news to every land, and climb the steeps and cross the waves. Oh, what is the Lord command? Jesus saves, Jesus saves. Let's look into the next three. We are only on 6. We are going to 12.
Hebu twende inayofuatia. Tuko kabila la sita na yako 12.
We are trying to move as fast as we can.
Tunajaribu kwenda kwa haraka kadri iwezekanavyo.
The next group
Kundi linalofuatia
is Issachar, Zebulon.
ni Isaka, Zabulon.
And where is this third one that I've missed here? Okay, let's look at these three.
Hebu tuangalie matatu haya.
One was Zebulon,
La kwanza ni Zabuloni,
sons of Issachar,
watoto wa Isaka.
one of the least influential of all Israel tribal units.
Hili ndilo kabila dogo ambalo lilikuwa halina mvuto zaidi ya mengine, na nitawaambia ni kwa nini.
And I'll tell you why. Because they had a great capacity for entertainment.
Hii ni kwa sababu hawa walikuwa ni watumbuizaji, walikuwa wanapenda sana mambo ya starehe,
They loved an easy way.
walikuwa wanataka tu njia rahisi rahisi.
And as a result of just loving pleasure, where there is pleasure, you find them.
Okay, walikuwa wanapenda starehe. Pakiwa na starehe tu mtu unachagua kufuata.
They had a great capacity for enjoyment.
Walikuwa na uwezo mkubwa wa kufurahi na kujiachia.
When other tribes are strengthening themselves for war,
Wakati makabila mengine wanajiimarisha kwa ajili ya vita,
they spend more time with ease and pleasure.
wao wanatumia muda mwingi kwenye mambo ya starehe na kujifurahisha.
And we read that in Genesis 49, verse 15.
Tunasoma hiyo kwenye Mwanzo 49:15.
They spend more time in their tents rather than go out on exploration.
Walitumia muda mwingi ndani ya hema zao zaidi ya kwenda nje kwa ajili ya kugundua vitu mbalimbali.
They were blinded by materialism.
Walifumbwa macho kwa vitu wanavyoviona.
Their patriotism and spiritual lives suffered a great deal.
Uzalendo wao na hali zao za kiroho zilipitia changamoto kubwa.
They eventually
Sasa ikatokea kwao
became servants of other tribes.
wakawa ni watumwa wa makabila mengine.
That's how terrible this tribe was.
Hivi ndivyo ambavyo kabila hili lilipitia wakati mbaya.
Another tribe was Zebulon.
Kabila lingine ni kabila la Zabuloni.
Let me move on.
Hebu niendelee.
Oh Lord my God, when I in awesome wonder consider all thy works thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy path throughout the universe display.
Hallelujah.
Utukufu, haleluya.
The next tribe was the tribe of Zebulun.
Kabila lingine ni kabila la Zabuloni.
They were not far from this tribe of Issachar.
Hawakuwa mbali toka kabila la Isaka.
Deuteronomy 33 verse 18.
Kumbukumbu la Torati 33:18
It says they were wanderlust.
inasema walikuwa ni watu wanaopenda kutembea tembea.
They went from one place to another. They were never stable.
Walitoka mahali pamoja kwenda mahali pengine, walikuwa si wakaaji wa eneo moja.
History is stained by their debilitating tendency of itinerating and wandering.
Historia yao inatiwa doa kwa sababu ya kupenda kuhamahama, kutembea tembea na kuzurura zurura.
They just moved from one place to another
Walikuwa wanasoga sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wanatembea wakati wote
and were never stable.
na hawakuwa watu imara.
Those were their weaknesses.
Hii ndio ilikuwa udhaifu wao.
But their strengths were,
Lakini uimara wao ulikuwa, walikuwa ni watu wa vita, walikuwa wapiganaji wazuri.
they were men of valor. They were great warriors. They stood with Barak in his conflict with Sisera.
Walisimama na Barak katika ugomvi wao na Sisera.
They fought with Gideon versus the Midianites.
Walipigana na Gideoni dhidi ya Wamidiani.
They fought with David against Saul.
Walipigana na Daudi dhidi ya Sauli.
Even though they were wanderlust.
Hata kama walikuwa watu wa kutembea tembea,
But my dear friends, these were strong.
lakini marafiki wapendwa, hawa walikuwa watu imara.
Yibo laba, oh, these are the ones. Hey,
Hawa ndio wale.
I almost was speaking in Zulu, I forget.
Roho angeniongoza ningetafsiri tu.
Let's take another one.
Hebu tuchukue kabila lingine.
Let's take Joseph.
Hebu tumwangalie Yusufu.
You know Joseph, the one who was sold to Egypt?
Unamjua Yusufu aliyeuzwa kule Misri?
Renowned for his integrity, but also noticed by his repeated weeping.
Anasifika kwa maadili yake mema na mtu aliyekuwa akiomboleza mara kwa mara.
You remember he tried to contain himself when his brothers was there, but he couldn't, he cried.
Alijaribu kujizuia mbele ya kaka zake, lakini baadaye alishindwa, akajikuta analia.
Do we have some people like that who are just cry? They just cry. You say something, they cry. You tell them something, they cry. They do something, they cry. They are just people like that. Their tears are very close to their
Kuna watu ambao wao ni wepesi kulia. Ukiwaambia kitu kidogo analia, ukimwambia analia, machozi yao yako tu karibu hapa.
Even though Joseph was this great,
Hata kama Yusufu alikuwa mkuu kiasi hiki,
he was full of integrity.
alikuwa ni mtu aliyejaa maadili,
And he was also full of compassion and empathy for his,
alikuwa ni mtu aliyejaa huruma na upendo kwa watu wake,
not only for himself, but also for his brothers and for Egypt and for his father.
sio tu kwa ajili yake, lakini kwa ndugu zake, kwa baba yake na hata taifa zima.
His name is also inscribed in the heavens gates.
Jina lake pia limeandikwa katika moja ya malango ya mbinguni.
Here are his weaknesses.
Haya ni madhaifu yake.
Inadequacy in childbearing. Child rearing, sorry.
Alikuwa hana namna njema ya namna ya kuwalea watoto ama katika makuzi ya watoto.
Maybe because he was busy like us pastors.
Labda kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye shughuli nyingi kama wachungaji jinsi ilivyo.
He didn't do a good job in child rearing.
Hakufanya kazi nzuri katika kuwalea ama kuwakuza watoto.
And this limited his lineage very much,
Na hii ilihafifisha uzao wake kwa kiasi kikubwa,
resulting in much fewer descendants like other tribes.
ikasababisha awe na ukoo wake ukawa na watu wachache ukilinganisha na makabila mengine.
But the comforting thing is,
Lakini jambo bora ni kwamba
his name will be inscribed in the book of life as well.
jina lake pia liliandikwa katika kitabu cha uzima,
And that's what we are happy of.
na hicho ndicho ambacho tuna furaha nacho.
Let me try this song. I don't think you know this one.
Nijaribu, sijui kama mnaufahamu.
When my life work is ended and I cross the swelling tide. 44. And then, I shall know my Redeemer when I reach the
Wimbo mzuri.
When Joseph sees Jesus,
Yusufu atakapomwona Yesu,
he may not have seen him before Jesus died. He died long before Jesus came.
Yusufu alikufa miaka mingi kabla Yesu hajaja, kwa hiyo hakuwahi kumwona.
But Joseph is a type of Jesus.
Lakini Yusufu ni aina ya mtu kama Yesu.
When he stands by that gate
Atakaposimama kwenye lango lile
and we come through it,
na tunaingia kupitia lango hilo, atasema,
he will say, I am a type of Jesus.
mimi ni aina ya Yesu.
Look at the hands and the print on the nails on his hand.
Angalia alama za misumari katika mikono yake.
Let me talk about one, and then the other two, I'll tell you what happened to them.
Hebu niongelee tena mmoja, alafu baadaye wawili nitawaambia nini kilitokea kwao.
Benjamin, the youngest of Jacob's sons,
Benjamin, mtoto mdogo ama wa mwisho katika watoto wa Yakobo,
he fathered a generous and talented people,
alizaa watoto wenye vipawa na karama na watoto wakarimu sana.
a greatly talented young man,
Vijana waliokuwa na karama nyingi sana,
and ended up fathering a talented people.
na alikuwa baba wa watu wenye talanta nyingi.
But here are his weaknesses.
Lakini madhaifu yake ni haya:
Stubbornness.
alikuwa msumbufu, mtata mtata, yani hivi
I like that man. Mtata, mtata, mtata.
mtata mtata.
I like that.
That's it.
So he was very stubborn.
Alikuwa msumbufu, mtata.
I'm sure we have many stubborn people here.
Tuna watu hapa watata kati yetu.
That's a very easy trait to have.
Hii ni sifa ambayo ni rahisi sana kuwa nayo,
Very stubborn people.
watu watata.
But also,
Lakini pia
he had bad judgment.
alikuwa na maamuzi mabaya,
And one example is found in Judges 20.
na mfano mojawapo ni unaoonyeshwa kwenye Waamuzi 20.
He went to war with all of the 11 tribes.
Alienda vitani,
He wanted to fight them.
yani alitaka kupigana na yale makabila mengine yote 11.
Do you know there are people like that?
Unajua kuna watu kama hao,
They fight from the deacon at the door to the pastor up there.
anagombana kuanzia na shemasi mlangoni, anatembea mpaka kwa mchungaji, anagombana tu.
Their job is just to fight.
Kazi yao ni kugombana.
And Benjamin's tribe was like that.
Na Benjamin ilikuwa ni moja kati ya tabia zake.
Here's a mistake that he made.
Hili ndilo kosa alilofanya.
Fighting against all tribes
Aligombana na makabila mengine yote
with dire consequences.
na ikamletea madhara makubwa.
Their inclusion as part of the gates, as part of the one of the gates,
Na yeye pia anajumuishwa katika yale malango.
it shows the compassion of God.
Hii inaonyesha huruma alionayo Mungu wetu.
It reminds me of Peter,
Inanikumbusha kwa Petro
who was also a fiery and a fighting type during Jesus.
ambaye yeye pia alikuwa ni mtu wa vita na kupigana tu wakati wa Yesu,
But he became one of the stars of the New Testament.
lakini akaibuka kuwa mmoja kati ya vinara wa Agano Jipya.
My dear friends, even these,
Marafiki wapendwa, hata hawa
they have a place in God's kingdom.
wana mahali pao katika ufalme wa Mungu.
Not I, but Christ, be honored, loved, exalted. Not I, but Christ, be seen, be known, be 1, 2, 4. Not I, but Christ, in every look and action. Not I, but Christ, in every thought and word. Friends, it's not about you, it's not about I.
Marafiki, sio kuhusu wewe, sio kuhusu mimi, ni kuhusiana na Kristo.
It's about Christ. Not I, but Christ, my every need supply. Not I, but Christ, my strength and help to be. Christ, only Christ, for body, soul, and spirit. Not I, Two tribes.
Sasa namaliza na makabila haya mawili.
There are two tribes who are supposed to be there, but they are not there.
Kuna makabila mawili ambayo yalipaswa kuwepo pale lakini hayapo.
They've been replaced by others.
Nafasi zao zilichukuliwa na wengine.
The tribe of Dan, you will not find it in glory.
Kabila la Dani hutaliona katika mbingu.
It has been replaced.
Nafasi yao imechukuliwa.
You know why?
Unajua kwa nini?
Dan, whose desire for deception and criticism earned him Jacob's description as a biting serpent.
Sifa ya Dani, alikuwa na tamaa ya kudanganya na kukosoa, ikapelekea mpaka Yakobo akatambuliwa kama nyoka aumae.
God doesn't like deception.
Mungu hapendi madanganyo.
God doesn't like the spirit of criticism.
Mungu hapendi roho ya kukosoa kosoa tu.
If you are a deceiver,
Kama wewe ni mwongo,
if you are so critical,
kama wewe ni mkosoaji kosoaji tu,
there is nothing that others do
hakuna chochote ambacho wengine wanafanya ambacho ni sahihi.
that is correct. It's only what you do yourself.
Ni kile tu unachofanya wewe ndiyo sahihi.
That tribe will not be found in the among the tribes.
Hilo kabila halitaonekana katika malango yale.
As I close because of time now, another one
Ninapomaliza kwa sababu ya muda sasa, lingine
that will not be there
ambalo halitakuwepo pale
is Ephraim.
ni kabila la Ephraim.
You know why they will not be there?
Unajua kwa nini hawatakuwepo pale?
It is as if God said, I've tried everything, I'm defeated with.
Ni kama Mungu anasema nimefanya yote ninayoweza, sasa nimeshindwa.
Is Ephraim.
Ni Ephraim.
You know why Ephraim will not be there?
Unajua kwa nini Ephraim hatakuwepo pale?
Because he is known for idolatry.
Kwa sababu anafahamika kwa ibada ya sanamu.
God doesn't like competition.
Mungu hapendi mashindano.
You shall have no other gods before.
Hutakuwa na Mungu mwingine isipokuwa mimi.
When you practice idolatry,
Unapokuwa na ibada ya sanamu,
you are taking an image, sometimes inanimate, it doesn't even live.
unachukua labda sanamu tu, kifaa hata hakina uhai,
And you replace God with a wooden thing or anything that you...
na una nafasi ya Mungu unakipatia hicho kinyago ama chochote ambacho unakifanya kuwa Mungu wako.
I always tell this story.
Daima huwa nasimulia kisa.
I graduated with this pastor.
Nilihitimu masomo yangu na mchungaji huyu.
We go to the field together.
Tulienda katika jimbo pamoja.
Before the end of the year, he's able to buy a BMW.
Hata kabla mwaka hujaisha alikuwa na uwezo wa kununua BMW.
And at the end of the year, we meet at the workers' meeting in January.
Na mwishoni mwa mwaka tunakutana kwenye kikao cha watumishi Januari,
He's driving his BMW.
anaendesha BMW lake.
And we say, as with other colleagues, let's take a ride, just drive us around.
Na tunawasema na marafiki zetu, hebu tuendeshe kidogo tu, angalau tuendeshe endeshe.
He says, fine.
Anasema sawa.
And then he says, in my car, you don't go in until I've checked your shoes, if there is no dust or there is not.
Anasema kwenye gari langu hupandi mpaka nikague viatu vyako kwanza visafi.
So all of us had to show our shoes.
Kwa hiyo tunaenda kumuonyesha viatu vyetu kwanza.
And if there was little thing, he would take something and clean your shoe underneath.
Kama kulikuwa na kauchafu, anachukua kabrush anasafisha kwanza kiatu chako.
And then he opens for you and then you go in.
Alafu anakufungulia mlango anakuambia ingia.
Sometimes we love our cars more than we love God.
Wakati mwingine tunapenda magari yetu kuliko ambavyo tunampenda Mungu.
Sometimes we love whatever we love more than God.
Wakati mwingine tunapenda chochote ambacho tunapenda kuliko kumpenda Mungu.
My dear friends, let me stop here.
Rafiki mpendwa, hebu niishie hapa.
I think I've mentioned all of them or most of them or 11 of them.
Nadhani nimetaja mengi, karibu 11 kati ya yale makabila.
By the time we get by the gates,
Pale ambapo tutafika malangoni,
even though we exhibited these characteristics,
hata kama tumeonesha sifa hizi,
but we shall have been forgiven by the Lamb.
lakini tutakuwa tumesamehewa na mwana kondoo.
There is nothing, well, if you have any of these traits,
Kama ulikuwa na tabia yoyote kati ya tabia hizi,
you need to kneel and ask God to help you.
unatakiwa kupiga magoti, muombe Mungu akusaidie.
How many? We won't ask you,
Hatutakuomba au kukwambia,
But how many have found something little bit that says, maybe I'm here?
Usiseme nini, lakini unasema kuna tabia umeona sasa, hapa na mimi nimo.
Don't worry, we won't ask you.
Sitakwambia tabia gani, onyesha tu mkono wako.
It is your thing and your God.
Hilo ni jambo lako wewe na Mungu wako.
And then the Lord will help you.
Alafu Bwana atakusaidia.
As we close, let's close on this song.
Tunapomaliza, hebu tumalize kwa wimbo huu.
Pass me not, O gentle Savior, oh, hear my humble cry.
88.
Oh, on others thou art calling, oh, do not pass me by. Oh, Savior, oh, Savior, hear my humble cry. This is a prayer.
Hili ni ombi.
And if this is your prayer,
Na kama hili ni ombi lako, simama tunapoimba, usinipite Mwokozi.
stand as we sing it. Let me at the throne of mercy.
Nirejee katika neema yako.
Me at the throne of mercy. Oh, find a sweet relief. I am kneeling there in deep contrition. Oh, help my unbelief. Oh, gentle Savior, oh, Savior, hear my humble cry. While on others thou art calling, oh, do not pass me by. Trusting only in thy merit. Trusting only in thy merit.
Sina ya kutegemea.
Oh, would I seek thy face? Oh, heal my wounded, broken spirit. Oh, save me by thy grace. Oh, Savior, Savior, oh, Savior, hear my humble cry. Oh, while on others thou art calling, oh, do not pass me by.
The last one. Beti la mwisho.
Though the swing of my comfort, you are more than life to me. Whom have I on earth beside thee? Oh, in heaven but thee. Savior, Savior, hear my humble cry. While on others thou art calling, oh, do not pass me by.
Mchungaji yetu tunabatiza leo.
I just want to give one a chance, an opportunity.
Taka kutoa nafasi moja angalau tena.
You did not stand the other day, you did not stand yesterday.
Hukusimama juzi, hukusimama jana.
Within an hour from now, we will be baptizing.
Ndani ya lisali moja kutoka sasa tutakuwa na ubatizo.
We don't want to leave you behind.
Hatutaki kukuacha nje.
Those we will call tomorrow will be baptized in another time.
Wale ambao watabatizwa wakati mwingine.
But if you want to get into the watery grave today,
Lakini kama unataka leo uzike utu wako wa kale, hii ni fursa yako ya mwisho.
is your last opportunity. Picture yourself standing on the gates of glory,
Jiangalie, umesimama mbele ya moja ya malango ya mbinguni
and you're about to get in, like tomorrow we will go into heaven.
na unakaribia kuingia kama ambavyo kesho tutakuwa tunaingia pamoja.
Look at this as your last chance.
Hebu ichukulie hii kama fursa yako ya mwisho.
I don't need many, only one.
Sitaki wengi, namtaka mmoja.
You want to come and prepare for baptism for this afternoon?
Nataka kuja uandaliwe kwa ajili ya ubatizo.
You can come.
Unaweza kuja.
Thank you, thank you, my brother. May God bless you.
Asante kaka yangu, asante sana. Mungu akubariki.
Savior. Another one, please.
Mwingine tena tafadhali.
Come.
Njoo.
And one. Thank you, my brother. Thank you, my sister.
Asante rafiki yangu, Mungu akubariki.
Gentle Savior. Is there the one?
Je, kuna mwingine?
We are about to pray now.
Tunakaribia kuomba sasa.
Baba yetu na Mungu wetu uketie mahala pa juu mbinguni,
Our Father and our God who dwells in heaven,
Mungu unayetupenda,
a God who loves us,
Mungu ambaye ulimtoa mwanao wa pekee
a God whom you gave your begotten Son
ili kuokoa sisi tulio wenye dhambi.
to save us sinners.
Mchana wa leo
This afternoon, you have spoken with us.
umeongea nasi, umetuonyesha kwamba hata walio wadhaifu
You have shown us, despite our weaknesses,
kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo
because of the grace of Jesus Christ,
watakuwepo katika yale malango.
they shall be there in the gates.
Yesu, asante sana.
Thank you, Jesus.
Asante kwa kutuleta katika mikutano hii.
Thank you for bringing us to these meetings.
Asante kwa kumleta mtumishi wako.
Thank you for bringing to us your manservant.
Asante kwa kumpa neno la uzima.
Thank you for providing him with the word of life.
Tumekusikia.
We have heard you.
Sasa tupe moyo wa kuyatunza na kuishi maisha haya.
Now give us a heart to keep and live this life.
Badilisha maisha yetu.
Transform our lives.
Makambi haya yasituache kama tulivyokuja.
May this camp meeting not leave us a people that we came.
Tunapotoka hapa
As we march out of this place and go back home, may we be a changed people.
na kurudi nyumbani, tuwe watu tuliobadilika. Wewe unayeweza kubadilisha maisha mdhambi na kuwa mtakatifu,
You who can change a sinner's life and become a saint, transform us so that all one day may be standing before the gates.
ukatubadilishe ili sote siku moja tuwepo katika yale malango. Itakuwa ni hasara kubwa sana
What a loss is it going to be attending these meetings,
kuhudhuria mikutano hii, kuacha shughuli zetu kwa wiki nzima
forsaking all our works for the whole week,
na tusionekane katika malango ya mbingu.
and not be seen in the heavenly gates.
Tusaidie ili tuwepo pale.
Help us so that we may be there.
Kila aliyekuja hapa leo
Everybody who came here today and hear this living word, help us
na kusikia neno hili la uzima, tusaidie tuwe watu tusaidie tuweze kuokolewa.
to be ready to be saved.
Mchana wa leo Jehova,
This afternoon, Jehovah, as we disperse from here,
tunapotawanyika sasa, Hebu endelea kuwa pamoja nasi.
Please continue to be with us.
Mipango yote iliyopo katikati yetu.
May all the plans ahead of us.
Tuna ubatizo mchana wa leo.
There is baptism this afternoon.
Watu wako wamejitoa kwa ajili ya kupokea.
Your people have surrendered their lives to you.
Bwana, wanapokuja kwako,
Lord, as they come to you, please baptize them yourself.
wewe mwenyewe ukawabatize. Wanapotoka hapa,
And as they come out of this place, may they see you in their lives.
wakakuone katika maisha yao. Neema yako Yesu Kristo,
The grace of yours, Jesus,
na upendo wa Mungu Baba
and the love of God the Father, may it cover us all from this moment and forevermore.
ukatufunike sote kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
We'll see you tomorrow as we enter the heavenly Canaan.
Tukutane kesho tunapoingia Kanaani ya mbinguni.